Habari, baraza sasa linapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu zote za uendeshaji wa mitihani za mikoa pamoja na halmashauri katika taifa letu. Kamati zihakikishe kuwa taratibu zote za uendeshaji upimaji huu wa kitaifa zinazingatiwa ipasavyo. Kamati zihakikishe zinaweka mazingira tulivu ya vituo vyote vya uendeshaji wa pimaji hizi. Vituo vyetu vinatakiwa viwe salama, tulivu na kuzuia mianya yeyote inayoweza kusababisha udanganyifu kutokea. Kamati zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule na kutumia ipasavyo vituo teule kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza pia linatoa wito kwa wasimamizi wote katika taifa letu kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kufanya kazi yao kwa weledi na kuzingatia kanuni za mitihani pamoja na miongozo yote iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Wasimamizi pia wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanalinda haki za watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizi ni pamoja na kuwapa watahiniwa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na mitihani ambayo imekuzwa maandishi yake kwa watahiniwa wenye uono hafifu. Aidha, watahiniwa hao wenye mahitaji ya maalum, watahiniwa wote hao wanatakiwa waongezwe dakika 20 kwa kila saa moja kwenye somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa moja katika masomo mengine. Na tafsiri hii wasitafsiri tofauti kwamba wanaongeza tu dakika 20, nimesema katika kila saa ya mtihani. Kama mtihani wa hisabati unafanyika kwa saa 3, tafsiri yake ni kwamba wataongezwa dakika 20 ya saa ya kwanza, 20 ya saa pili, 20 ya saa tatu. Ndio kusema wataongezewa saa moja, na hivyo wenyewe watafanya kwa masaa 4 badala ya masaa 3. Watafanya vivyo hivyo kuongeza dakika 10 10 kwa masomo mengine kwa kila saa ya mtihani kama vile miongozo ya Baraza la Mitihani Tanzania inavyoelekeza kufanya. Kwa upande wa wanafunzi, Baraza la Mitihani linaamini kwa wanafunzi wetu wameandaliwa vizuri na wanafunzi wamefundishwa vizuri na walimu wetu wazuri Tanzania. Wanafunzi wanapaswa kufanya mitihani yao bila hofu ya aina yoyote, kwa sababu walichofundishwa kinatosha kufanya pimaji hizi zitakazoendelea. Na hivyo wanafunzi wanatakiwa kuzingatia kanuni za mitihani wakati wa kufanya mitihani yao. Na nitoa wito kwa wanafunzi pia. Wanafunzi wanatakiwa bila kusita kutoa taarifa kwa wakuu wao wa shule pale wanapobaini kwamba wasimamizi kwa namna yoyote wanataka wafanye udanganyifu. Na pale ambapo wanaona mwalimu wa shule hiyo ama mkuu wa shule ndiye yeye anayewataka wafanye udanganyifu, watoe taarifa kwa kamati zao za mitihani za mikoa na za halmashauri. Wanaweza akatoa taarifa hata baraza la mitihani moja kwa moja. Namba zetu za kutoa taarifa ziko wazi, na wanaweza kanipigia mimi moja kwa moja bila kusita kupitia 0768 239 239, 0768 239 239. Watoto hawa wakitoa taarifa juu ya kile kinachotaka kufanyika kiovu pale shuleni, kunawasaidia sio tu kufanya mitihani kwa kuzingatia kanuni za mitihani, lakini kujiepusha na uwezekano wa kufutiwa matokeo yao yote katika shule kunakosababishwa na uzembe na uhalifu wa walimu katika maeneo yao. Baraza la Mitihani linawaomba wamiliki wetu wa shule binafsi watambue kwamba kipindi hiki cha ufanyikaji wa mitihani hii ama pimaji hizi za kitaifa, vituo vyao ni vituo maalum vya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Kwa wamiliki wa shule wanatakiwa kutoingilia majukumu ya wasimamizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.